Okay, welcome and welcome again to my YouTube channel. Once again, here we go with more reaction, guys. Guys, guys, guys. People are stormed in Trans Nzoia County with a biggest crowd, whereby they were ready to support Edwin Watenya Sifuna and his team of Linda Mwananchi. You just watch the way high percentage of people or high a great number of people in Trans Nzoia supporting Edwin Sifuna. Then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like, and even comment. Please, please, please don't watch the video then you forget to support me on subscribing, like, and even comment on my video.
Wapi? Wacha nione ya Caroli Omondi. Wapi mikono moja? Check. Check, check. Check.
Akafanya maisha yangu ikawa jinsi nilivyo. Hii siku sitaisahau katika maisha yangu. Haleluya. Sikukuu siku ile nilimukiri moyo umejaa tele, kunyamaza mimi hauwezi.
Haya, sasa tunaingia kwa awamu ya pili. Sasa tunaenda kuwabeba tena sana. Kwa majina ni Willis Raburu, tunataka tufungue njia tuendelee.
Sikukuu siku ile nilimukiri Mwokozi.
Ay, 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 ay. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sisi ni nani? Haya, tuendelee, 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 tufungue njia, tufungue njia wewe.
Hii ni siku ambayo
Sababu safari kule mbele bado ni refu, nitawatambulisha wageni wetu. Harambee! Harambee! Si mnamjua Sifuna? Mnamjua Sifuna? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Harambee! Sasa tuko na wageni wengine hapa. Tuko na Mheshimiwa Caroli Omondi kutoka Suba South. Mheshimiwa Caroli. Tuko na Mheshimiwa Babu Owino kutoka Embakasi East. Tuko na Mheshimiwa Jack Wamboka kutoka Bumula. Tuko na Pauline Njoroge anasimamia masuala yetu ya mawasiliano. Tuko na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutoka Kabuchai kule kwa Weta. Tuko na Mheshimiwa Simiyu Barasa kutoka Cherangani. Tuko na Mheshimiwa Kibagendi kutoka Kitutu Chache. Tuko na Mheshimiwa Clive Kisairo kutoka Kitutu Masaba. Tuko na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kai. Harambee! Harambee! Tuko na Mheshimiwa Barongo Badia kutoka Bomachoge Borabu. Tuko na Mheshimiwa Mwashako kutoka Taita Taveta. Tuko na Mheshimiwa Makau kutoka Mavoko.
Kitu cha kwanza tukiingia katika uongozi wa Linda Mwananchi, kwa sababu tunajua tutakuta bajeti pale itakuwa tayari imewekwa na itabidi tungoje mpaka mwaka wa Julai, wa June, mwezi wa 6 mwaka 2028. Kwanza kabisa tunataka kukata wastage katika serikali. Na hii spending ya serikali, kwa mfano hii mitungi ya gasi ilikuwa wapi? Unajua mnafaa kujiuliza ilikuwa inatoka wapi? Tunataka tu mtu atrack mtungi mmoja. Ilikuwa wapi? Ilitokaje hapo ndio ikafika Ol Kalou? Hii vitu yote ambao walikuwa wanapewa hii na pesa. Kuna mbunge mmoja nilimsikia hapa akisema wakati tunauliza hii pesa mnatoa kwa empowerment itatoka wapi? Anasema serikali ni kubwa, haiwezi kosa pesa. So wakati ya empowerment ya kuhonga watu pesa haikosi, lakini wakati ya matibabu ya wananchi na wakati ya kulipa mishahara ya walimu, wakati ya kupeana bursaries kwa vijana wetu wa universities, wakati wa kulipa Capitation ya shule somehow pesa haipatikani. I am telling you, Robert, kwa sababu sisi hatujipeleki huko kujitajirisha. Tunataka tujue hii mabati ya State House unabadilisha kila wiki kwa nini? Kwani iko na nini? Hii nyumba nimeonyesha, nyumba ile tulijenga 1996. Tumebadilisha mabati mara moja kuanzia 1996. Inawezekanaje kila wiki State House inabadilisha mabati? Hii pesa inatoka wapi? Hii ndio maswali mnafaa mjiulize. Watu wanatembea hapa nje na machopa. Mtu ni senator tu kama mimi, anaingia na chopa mbili bwana. Mimi natoa 250,000 mchango, yeye anatoa 8 million. Ametoa wapi hii pesa? Na watu onyeshi hizi machuom penye wanatoa hii pesa. Ni ufisadi. So if we cut government spending, ukiangalia budget kwa mfano, Mheshimiwa Kang'ata anapenda hii example. Budget ambayo imewekwa kwa asasi za ujasusi, ukikompare na budget ambayo imewekwa kwa healthcare, hapo ndio wanatoa hiyo wanaita confidential expenditure. Watu kama kina Raymond Omolo hao wanatembea na pesa kila mahali. Wanatoa wapi hiyo pesa? So the first thing we do, na William Ruto alipoingia alianza vizuri, kwa sababu nakumbuka alikata bajeti ya serikali kwa kiasi cha 380 billion, lakini akarudi kuwa worse kabisa. So we are hoping ya kwamba tukiingia tupewe nafasi kama viongozi pale Linda Mwananchi, we cut government expenditure, alafu tukifika June tuangalie ushuru wetu. Wakenya wengi wanatuambia they just want some relief. Watu wanataka payslip zao jameni, yani watu wameumia, wanataka tu payslip zao zirudi vile zilikwanga. It is clear ya kwamba hamtapewa hizi nyumba za affordable housing, hamtapewa. So hii ushuru tunakatwa kwa nini? Hiyo wewe saa hii Nancy unataka kuniambia utaenda kuishi Funyula 12 floor na usahau kuku yako hapa nyumbani? Haitawezekana. Yeah.
Naam, haya, ningependa.
William Ruto alimpata Weta kwa bunge, si ndio? Akamwacha hapo akaenda kuwa president, akamuappoint number 3. Sasa wewe alafu huyo huyo mtu alikupata kwa bunge akakupita akakuwa president, ukamuuzia chama. Mimi Musalia baba yake akikufa, I think nilikuwa class 6 ama 7. Tukaambiwa oh, mtu mkubwa sana amekufa, tokeni shule muende nyumbani. Anatukumbusha ati 2002 yeye ndiye alikuwa wa kwanza vice president. Alidanganywa imebaki miezi 3 tuende kwa uchaguzi. Wakati hiyo jamii mzima ya Mulembe imemtegemea yeye, akauza jamii ya Mulembe. Si aliangushwa na Akaranga? Sasa usituambie mambo ya 2002 kwa sababu unatukumbusha ile uchungu ambaye tulipata 2002. So mimi ile kitu nataka kuhakikishia, kwa sababu najua kwamba wananchi ndio wenye kupeana hivi viti vote. For as long as wananchi wanakuunga mkono, haijalishi, bora wewe ni mtu ambao umefika umri wa miaka 18, unaweza kuongoza taifa. Number 2, hii experience ambayo wanazungumza, kwa sababu nimesikia wengine wakisema wanataka kusimama 2032, si ndio? Yaani ulianza 1992 lakini bado unahitaji miaka ingine 10 ndio ive. Jameni, unajua, wacha nirudi kwa mambo ya kuku. Kuku, kila mayai ambayo unaweka ndani ya kuku iko na siku 21 peke yake kugeuka ikuwe kifaranga. Kama hujageuka kifaranga kwa siku 21, haijalishi umepewa siku zingine za ziada ngapi. Na mwembea, mayai iko na siku ngapi? 21. Kama haujahatch ukuwe kifaranga, hata tukuongezee kuku ingine juu ya hiyo kuku imelalia. Ishafuba, imefuba. Wanajua. So mimi nataka niwaambie hivi. Ile support ya community ni kama hiyo kuku, si ndio? Hiyo support ya community si ya mtu mmoja. Kila mayai ipewe nafasi ndani ya hiyo kuku. Kila mtu apewe siku ngapi? 21. Sasa hawa ndugu zetu wanatuambia mambo ya 2032, wajue siku zao za 21 ziliisha 2016, huko huko nyuma ziliisha. Haijalishi utaongezewa siku ngapi. Kama ulikuwa ya kufubaa, utafubaa tu. Sawa?
I also want to thank my son Edwin. Amanya Edwin eno yesichira nyina mwata mwatanga chilomo. Mala when I became the speaker, and I salute you, my son, he walked to my office. Ali papa, ewe oli kumukasa kwefwe. Neje khukhubolela kaba nakhukoselakho umbele. Namwe taba sewalubole. Kaba nakhukoselakho umbele. Mala khukendela halala. Khukhole ekasi halala.
And from time to time I call him. Embola tawe papa ewe khupa luwengele nomanye soli bukhino chisa chindala omwenye sinanda anyala asimia. Omwene sinanda watila omukhana olikho kesia likari nobona sebasimia bukhino nokalukha engo nekhomesa khuli papa ewe wefwe kalukha, because you have value and we can see the value. We can see the value. Ewe and my brother team in Nairobi, even when we were campaigning, simwawulilakho bali namubirirakho ta, lomanga sa kakefwe nebaluya becha ekoloba balosya kabwe nenenya mbole Baluya niko nabii ama khubola efwefwe khuli bandu bakali sana.
Mtazamaji, hii ni MIKEANN'S REACTION. Njoo tuelimishane na hata tuelezane yale ambayo yanajiri kwenye ulingo huu wa siasa. Guys, kusema ukweli, si ati ni chocha ama mimi si ati ni support wa Edwin Watenya Sifuna, but in real sense I want to tell you that Edwin ananyima William Ruto usingizi. Kuna 3 days ama 2 days, leo na kesho, Edwin Sifuna atakuwa pale, atakuwa kule Western, na as we are talking now, angalia, hope umeona hizo video jinsi watu wametoka wengi zaidi kwenda Kitale kumuvisit ama kumu welcome Edwin Watenya Sifuna, na wanasema ya kwamba they were ready to support Edwin Sifuna with anything, na that's why uliona kwamba Edwin Sifuna alitoa mpaka paybill na kufumba kufumbua macho ilikuwa imefika almost 18 million for only one day. Give me that, angelikuwa amefanya hiyo kitu for one week, ambapo waliona pressure ambayo Edwin Sifuna ako nayo na ikasemekana kwamba hiyo paybill ifungwe. Watu kwenye mitandao wakaandika kwa tweet, wakatweet wakasema ya kwamba we are ready to leave Safaricom and join Airtel with one reason why that you umefungia Edwin Sifuna account yake. We Safaricom kuona hivyo wakaamua kwamba warudishe that account because hao ndio wataenda kufail. Now as we are talking now, umeona crowd ambayo watu wako nayo Kitale, umeona wingi wa watu pale Kitale kukaribisha tu Edwin Sifuna kwa sababu inasemekana ya kwamba anaenda kupokea baraka za wazee. Hadi mama yake pia amekuwa pale akisherekea na akidance na yeye. Kisha Edwin Sifuna akasema kwamba nikishapata baraka ya wazee nitawapa mwelekeo, nitasema ni kipi hasa nitaweza kukifanya, na hayo ndiyo yanayofanya William Ruto awe na kazi ngumu zaidi kuweza kuconvince watu ili awe re-elected again because tukiangalia masiku ambazo zimebaki, imebaki less than 300, less than 300 and zimebaki siku chache zaidi ambapo William Ruto asipo tengeneza tu kazi yake vizuri atakuwa na wakati mgumu sana kuweza kupambana na kupigana na the United Opposition because tukianza tu kuangalia utapata kwamba mtu mwenye hajaisema opposition ama kiti ambacho atawania ni Watenya Sifuna peke yake. Tukianza na mtu kama Kalonzo Musyoka alisema anataka kuwa president candidate comes 2027. Martha Karua same pia alisema anataka kuwa president. Ukiangalia tukienda kule Kisii, ukipata Fred Matiang'i pia alisema anataka kuwa president. Ukipata mtu kama aliyekuwa former deputy president Rigathi pia alisema anataka kuwa but why Edwin Sifuna is silent? That is a question you supposed to answer to ask yourself, and you can give me your answer in comment section. So that's why utaona ya kwamba watu wameweza kumkubali Edwin Sifuna. Nataka niwapeleke siku zilizopita ama niwarudishe nyuma mwaka 2013, Raila Amolo Odinga hayati pia alitoa paybill the same same jinsi Edwin Sifuna amefanya, na pesa watu wakachanga. Even me, I was the one mwenye alicontribute pesa kwa Kaunti ya Raila Amolo Odinga, but Raila Amolo Odinga akaenda kusema ya kwamba hataki kuwania kwa sababu rigging ishafanyika na mpango zishapangwa. Je, Edwin Sifuna pia atafanya hivyo sawia na Raila Amolo Odinga? Wameweka mpaka percentage ya Edwin Sifuna na ODM. Kwa hakika kusema ukweli, Linda Mwananchi iko juu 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 sana. Utapata kwamba ODM miaka na miaka haijawahi pata high percentage pale Mount Kenya. Edwin Sifuna amepata. Utaona kwamba Edwin Sifuna amepata those counties ambazo Raila Amolo Odinga hakuwa anaingia ndani zaidi, lakini Edwin Sifuna ameweza kuingia. Ni kipi hasa Edwin Sifuna anakitumia ambacho Raila hakuweza kukitumia? Hapo kuna siri nzito sana. Na sasa if ako hivi na hajapata those blessings za wazee na hajasema what is atafanya nini, what comes after this, ama nini hasa atakifanya baada ya kupata hii baraka, because as I'm talking I want to tell you that there is things that Edwin Sifuna anazifanya ili kuhakikisha ya kwamba ameweza kuwin ile trust ya watu. Na alisema nini? Edwin Sifuna alisema kwamba he is ready to do those things ambazo Raila alikuwa anazifanya na kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Raila Amolo Odinga alikitaka kimeweza kutimia. Raila Amolo Odinga nia yake ilikuwa tu ni kwamba aweze kupata ule uongozi, na ndiposa utaona ya kwamba Edwin Sifuna anafuata footsteps za Raila Amolo Odinga one up to Z, A mpaka Z, yani anafata mkondo ule ule wa Raila Amolo Odinga, na ndiposa utaona kwamba familia ya Raila Amolo Odinga ipo tayari kusupport Edwin Watenya Sifuna. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba if they have that Edwin Sifuna, ile spirit ya Raila Amolo Odinga ita rest in peace. So guys, watch Trans Nzoia, watch venye rally ipo pale Trans Nzoia, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing, like and even comment on my video. This is MIKEANN'S Reaction. God bless you so much for your great support.